Karibu sana mtumishi wa Mungu, ukatulishe neno. Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu sasa naburudika. Dika, nimo ndani ya Yesu nimekombolewa, niko ndani ya Yesu ninaburudika. Karibu sana. Shangwe na vigelegele tunapomkaribisha. Haleluya. Asifiwe kanisa. Jamani, mkono hewani ukijua kwamba Yesu amekupa neema ya kipekee. Umeona siku ya leo ni kwa neema yake. Jamani, mkono hewani, mkono hewani. Hiyo ni utukufu wa Yesu. Haleluya. Hakika Mungu ni Mungu. Tukiwa kama wana Yerusalemu tumesanyika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Wamama muko? Asifiwe Bwana Yesu. Wazee wako? Asifiwe Bwana Yesu. Vijana pamoja na teenagers. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kwamba tuko wazima. Sasa nyinyi walio hapa jamani, mjaze huko mbele. Ukiona kuna kiti kiko mbele yako, jaza hicho kiti. Wale walio nyuma huko, back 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 kabisa kule mwisho, tokeni huko jamani wapendwa. Kaeni ile kiti kiko karibu na wewe. Kumbukumbu la Torati 31 kuanzia hapo mstari wa 6. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba yangu, ninakushukuru Muumba mbingu na nchi. Ni wewe tu Baba, hakuna Mungu mwingine. Ulisema kwamba tufanye kazi siku 6 Bwana, na siku ya Sabato hii ya leo, siku ya saba ni yako Baba. Tazama wanao wameacha mashughuli zao, Mungu wangu, wamesanyika mahali hapa kwa ajili yako Jehova. Baba, hakuna Mungu mwingine, wewe ndio tegemeo na ndio kimbilio kwa kila mmoja. Tazama Baba, wamesanyika kwa ajili yako. Achilia neno lako ndani yao Baba, achilia kibali ya mfalme wa amani. Tazama na mijeni niko madhabahuni mwako, mimi si chochote wala lolote mbele zako Baba. Ninaomba kibali kitokacho juu mbinguni, unifinyange vile upendavyo Baba, ushushe malaika wako wa neno Baba, anene nami Baba yangu aliye mbinguni, kwa maana ni Mungu unaweza. Pokea sifa, pokea utukufu kwa jina lako takatifu ninaomba na takuamini. Haleluya. Msomaji, tusome neno la Bwana twende mbele.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 kuanzia 6 inasema, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu.
Haleluya.
Amen.
Tumeambiwa, rudia tena. Kuna watu wanaulizana, rudia hilo neno.
Amen. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja naye, hata kupungukia wala kukuacha.
Haleluya. Tusiogope wapendwa, kwa maana Bwana yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa hodari na moyo wa ushujaa ndani yako.
Amen.
Usiogope lolote mpendwa. Unaposema nimeokoka, Yesu ni Bwana, umetoka katika Waislamu vile je nilivyotoka mahali pale. Katika familia hiyo nilitoka peke yangu. Nilirushiwa makombora ya maneno, lakini niliambiwa nisiogope vitisho vyao. Usiogope maneno ya mwanadamu.
Amen.
Usiogope lolote mpendwa. Kuwa na moyo hodari kwa kila jambo mpendwa. Katika ile unayopitia unaona maisha ni magumu, kuwa na moyo wa ushujaa, ukijua kwamba mahali pale Baba atatengeneza njia.
Amen. Amen.
Unajua Bwana yuko pamoja nawe. Ulalako uamkako, Yesu yuko pamoja nawe.
Amen.
Katika pilika za ndoa wapendwa, kuna mzongozongo kila wakati, kuna vita vinaingia katika ndoa, kuna ugonganishi na ushariti.
Hizo ndoa, lakini tunaambiwa mama, tusiogope, tuweni na moyo wa hodari ndani yetu. Kuwa na moyo ukijua kwamba hii ndoa ni yangu, lolote linalokuja niko tayari kupigana nalo. Najua kwamba ninaye mtetezi ni Yesu.
Amen. Yes.
Kwa nini uache ndoa yako kwa ajili ya mwingine? Kwa nini uache wokovu wako kwa ajili ya mwingine? Kwa nini umsaliti Yesu ukijua kwamba nimeokoka, hata familia najua? Unapokuwa umetoka kule, umekuja kwa Bwana Yesu, kuwa na moyo wa ushujaa.
Amen.
Usiogope vita, maneno utarushiwa. Umeacha, umeoa, umewasi, wewe sasa ni mwana muasi, lakini hujaasi mbele ya mbingu.
Amen.
Umemtafuta njia ya kweli. Umetoka katika msalaba za kujibeba beba mambo usiyejua. Umeandamana msalaba wa Yesu Kristo. Bila shaka Yesu yuko pamoja nawe. Utembea kuingia kwa Yesu yuko pamoja nawe. Ni nini naye kuhangaisha katika hiyo kazi?
Amen.
Unaona kuna vita, umeinukiwa, wewe kuwa na moyo ya uhodari ukijua kwamba hapa Yesu yuko pamoja nami katika hii kazi. Wapende wasipopenda, mimi nitafanya kazi mahali hapa. Kwa maana mwenye amekupeleka ni Mungu mwenyewe.
Amen. Amen.
Mwenye amekutafutia kazi ni Yesu mwenyewe.
Amen.
Hii safari ulio nayo ni Mungu ameitengeneza.
Amen.
Usiogope vitisho. Mwambie mimi ndege lazima nitapanda. Kwa maana Yesu yuko pamoja nami na yeye mwenyewe ametengeneza hii safari.
Amen.
Usiogope vitisho vyao. Usiogope uchawi. Sisi kwanza tuamini uchawi.
Amen.
Unapokuwa Mkristo usiamini uchawi. Mwamini Mungu kwa kila jambo.
Amen.
Hata ukutane na mazanga, hata ukutane na mazinga umbwe, mwambie we, mimi niliambiwa niwe na moyo hodari, sitaogopa. Na hakika unapokuwa na moyo hodari, hakuna jambo litakuzuru.
Amen. Amen.
Unapokuwa na moyo hodari na kumtegemea Kristo, hakuna mchawi atakuweza. Lakini isipokuwa wanadamu, leo tuko kwa Yesu, imani zetu tumeweka kwa waganga. Tunaogopa. Unaogopa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama, mnaogopanga nini? Ile uchungu unayosikia kuzaa mtoto, chukua uchungu ukuwe nao hodari ndani ya imani ya Yesu Kristo.
Amen.
Ukijua kwamba nimebeba hii mimba, lazima mtoto Mungu atatenda, atamzaa. Unasakata rumba, sakata rumba ndani ya Yesu. Usiogope wala usiwe na hofu. Ukijua kwamba Yesu anaweza.
Amen.
Tusiwe na shaka wapendwa. Na mioyo leo nimeogopa, leo niko hivi. Simama ukuwe shujaa ndani ya wokovu wako.
Amen.
Chochote kinachokuja usiwe na hofu.
Amen.
Yesu yuko pamoja nao. Tuendelee.
Amen. Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa.
Yes. Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko mahali hapa Yerusalemu. Musa ni mtumishi wetu, Pastor John Bishop, akamuita mama maombi, akamwambiaje?
Amen.
Soma hiyo neno.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Akamwambia vipi?
Uwe hodari na moyo wa ushujaa,
Kuwa hodari na moyo wa ushujaa, Monica.
maana utakwenda pamoja na watu hawa
Ajua kwamba utaenda pamoja na wana wa Yerusalemu
hata nchi Bwana aliyowapia baba zao,
hata ile nchi tuliyopewa na baba yetu,
ya kwamba atawapa, nao utawarithisha.
kwa maana atatupa naye watawaridhisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe mpendwa, unaogopa nini? Hujua kwamba mahali huko kunayo viongozi wamesimama, mahali huko kunayo injili imesimama, mahali huko kunayo majadiliano imesimama ya roho na kweli.
Amen.
Ni nini inayokusumbua? Sio vitu vya kwenda kona kona, ni vitu vimesimama, injili imesimama straight. Ni nini nakuhangaisha mama?
Amen.
Unaposimama simama, ukijua mahali huko ulitolewa kule Misri, umeletwa Kanaani, mahali unavuna vilio vyako, mahali umekaa unatulia moyo wako, unatafakari mambo ya Mungu. Mahali uliko hapo baraka zako zinashuka. Wachawi walishindwa kwa ajili ya Pastor John na Monica kutushika mkono na maombi na kutuombea.
Yes.
Roho anashuka ndani yao, anawaongoza, wanatutetea, wanatufungua, tunabarikiwa, tunainuliwa kwa ajili ya Yerusalemu.
Amen.
Matunda yako Kanaani, nini unangoja? Shida gani inayokusumbua mpendwa? Kuwa na moyo wa ushujaa, kuwa hodari kwa kila jambo, kujua kwamba hapa nyuma kunaye komanda wa jeshi amekushika mkono.
Amen. Amen. Yes.
Mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama hutaki kushika ndoa yako unasaka saka shaka, shauri yako. Yule amekamata ndoa yake kama majani hivi, nimekamata. Najua kwamba hakuna itanishukashuka ndani ya ndoa yangu, kwa maana nimeolewa na Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya! Nimeolewa na Bwana Yesu. Hakuna mwenye atanizongazonga.
Amen.
Mimi niko sambamba naye, kwa maana niko na usujaa, ninayo komanda nyuma yangu.
Amen.
Jiwe nikirusha na yeye anamwambia hilo komanda, naye analirudisha.
Amen.
Wewe unayehangaika hangaika nini? Simama ukijua mahali huko kunaye Mungu.
Yes.
Simama ukijua kunaye utetezi.
Amen.
Wacha kuhangaika mzee, wacha kuhangaika mama mwenzangu. Simama imara ukijua lolote lawezekana ukiwa na imani.
Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia.
Naye Bwana ndiye atakayetutangulia.
Amen.
Soma neno.
Utakuwa pamoja nawe
Atakuwa pamoja nasi, hata tupungukie hata siku moja ndani ya maisha yetu, hata tupungukie hata siku moja.
hata kupungukia. Amen.
Atakuwa pamoja nasi tuingiako tutokako, ikiwa ni kazini, Yesu yuko pamoja nasi, hata tupungukie huko kazini, hata kuwa ni nyumbani, hata kuwa kwa watoto, hata kuwa kwa wazazi, hata kuwa huko mashambani, bali tunaitwa bara, hatutapungukiwa kwa maana Mungu yuko pamoja nasi kila wakati.
Amen. Amen.
Hakuna siku tutapungukiwa, hakuna siku Mungu atatupungukia hata kidogo.
Amen.
Uliyemwamini Yesu ni Bwana na umekaa moja, aliyeokoka asema amen.
Amen. Amen.
Anayeamini hatapungukiwa na Mungu sema amen, kwa maana neno la Bwana limetoka kama mshale.
Amen. Amen. Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia.
Haleluya! Naye Bwana ndiye atakayetutangulia katika maisha yetu. Ni Bwana anakutangulia katika hiyo familia, ni Bwana anakutangulia, ni Mungu mwenyewe amekutangulia njiani, ni yeye amekuongoza, amekufunika, ni yeye amekupigania, amekushika mkono.
Amen.
Hakuna tusiogopa ndio nini nini nini. Ukiingia barabarani unamwambia Baba tangulia, ako pamoja na ametangulia. Wewe jua kwamba lolote lilao mimi ni mshindi.
Amen. Atakuwa pamoja nawe hata kupungukia wala kukuacha.
Atakuwa pamoja nami, atakuwa pamoja nami. Je, hata nipungukia wala hataniacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kuacha, hata kupungukia hata siku moja, atakuwa pamoja nawe katika dhiki, ako pamoja nawe katika kuomboleza na kushaga meno, ako pamoja nawe katika kuomboleza, ako pamoja nawe katika kazi na raha, ako pamoja nawe katika ndoa na watoto, ako pamoja nawe. Ni nini mpendwa? Anakufanya ukose imani? Amini Yesu yuko pamoja nawe hata si ile engagement ya vichochoroni, ile engagement lollipop ishatolewa karatasi hiyo, no my dear, hiyo haiwezekani kwa Mungu. Hiyo Mungu haitambui. Engagement ni ile imejilinda. Hiyo ndio hatapunguka ndani pale, anafanya msaka akiangalia engagement, is it true or not?
Amen.
Nakwambia hapa Yerusalemu baraka kila kitu, Kizungu, Kiswahili, Kiganda, Kijaluo, kila kabila iko mahali hapa kwa sababu ya neema.
Amen.
Neema imejaa Bwana. Kwa maana ameniambia sitapungukiwa, hata lugha sitapungukiwa.
Amen.
Now I'm fighting to know Kiduruma. Yes! Hallelujah! Injili imechapa kwa Kiduruma ndio imebaki. Tukienda mashambani injili kwa Kiduruma. Namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu wangu ameniambia niwe hodari kwa kila jambo. Hata kujua Kiduruma mpaka niwe hodari kwa waduma wenzangu katika Bwana wanifundishe Kiduruma. Haleluya! Ndiyo atanifunza na matusi, lakini Bwana ameniambia niwe hodari katika hiyo lugha. Nitakuwa hodari niijue.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen. Hata kupungukia wala kukuacha, usiogope wala usifadhaike.
Hata nipungie wala hata niwacha, nisiogope wala nisifanye nini? Nisifadhaike ndani ya moyo wangu. Haleluya wapendwa. Ukiwa unajua Yesu ni Bwana, hata kupungukia wala hutafaidhika ndani ya moyo wako, yani uko baridi 24 hours. Kwa maana ako ndani yangu, hata nipungukia. Wala nisifadhaike na vitu vya dunia. Nisifadhaike Wewe, mimi sifadhaiki, nasonga mbele nikiwa hodari ndani ya Yesu. Haleluya! Haya, mubarikiwe sana kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, shangwe na vigelegele kwa ajili ya neno. Inapendeza sana, inapendeza sana. Neno, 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 neno. Simama neno, neno, neno. Simama neno, neno, neno. Simama neno, neno, neno. Nitasimama elimu yatapita. Nitasimama elimu yatapita. Nitasimama usherati utapita. Nitasimama neno, neno, neno. Nitasimama neno, neno, neno. Mpendo, weka neno ndani yako, weka neno ndani ya moyo wako. Neno inapendeza sana. Bwana Yesu asifiwe. Tupige tena makofi, makofi mazuri ya kumpendeza Kristo. Amen. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu barikiwe sana kwa kutulisha neno nzuri ya kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuwa mrefu, tunakaribisha kwaya ya vijana. Kwaya ya vijana.